Baada ya geto la wanachuo kukamilika rasmi hapa Crown Media. Leo tunawakaribisha rasmi Silent Ocean, karibuni sana na Kilimanjaro Star Cargo, tukiangazia kwa kina kabisa kitu kinajulikana kama Silent Ocean Uni Awards. Ndani ya studio tuko na Bwana Godfrey Mbowe, karibu sana. Yeye ni mkuu wa maendeleo ya biashara kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, pamoja na Mtwa Kyungu, yeye ni meneja mauzo kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Group. Tuko na balozi wa kudumu wa Silent Ocean.
Silent Ocean.
Hapo naenda kama Mwemba Burton au Mwijaku.
Mwijaku. Na uzuri Salim Kikeke ume describe vizuri. Mimi ni balozi wa kudumu Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, kwa sababu chapa ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo kupitia Mbowe, nafikiri atakuwa shahidi, Head of Business Development, anaona ninavyoitendea haki na naona na moja kabisa.
Kabisa. Na watu wote tunaona unavyoitendea haki kabisa. Mimi nitamwambia Mbowe ongeze mshahara katika
Na safari za Marekani ziwe nyingi.
Mbowe, kitu kimoja umeongea Salim Kikeke na Mbowe ile analichukua. Na moja ya kitu ambacho nafanya nipende kuifanya kazi na Silent Ocean, sisi tumekuwa tukigusa jamii moja kwa moja. Yaani matukio tunafanya biashara lakini tunakuwa tukigusa jamii moja kwa moja. Ndio maana sasa hivi tumekuja kwenye Silent Ocean Uni Awards.
Uni Awards
Maana tunamgusa mfanyabiashara mpya ambaye atakuja kushika Kariakoo. Tunamgusa mfanyabiashara mpya ambaye atakuja kulipa kodi baadaye. Sisi tuna groom naye. Sasa mtu kama huyo anaona thamani ya Silent, anaona thamani ya uzalendo wa nchi yake.
kabisa
Ndio maana tunasema sisi ni simba wa bahari kwa vitendo.
kabisa. Mwijaku unaweza ukamaliza maneno yote ya.
Kweli kweli.
Tunataka kujua kwanza, manake ni nimeambia tuzungumzie swala la ghetto wakati yuko chuo.
Geto langu tu.
Ghetto lako lilikuwa lina nini? Kitu gani ambacho kilikuwa ni kina kipaumbele ndani ya ghetto lako?
Moja ya kitu ambacho kilikuwa kina vitu vilikuwa na miss ghetto kwangu ni kimoja. Zile expensive life ndio nilikuwa na miss, lakini ghetto langu lilikuwa na meza fulani kali ya kusomea. Ghetto langu lilikuwa na laptop off na sabufa fulani.
Hiyo yote imetoka kwenye boom.
Natoka kwenye boom hiyo. Vitu nilikuwa na kwenye boom. Ila nilikuwa nakosa expensive life, yani kutoka maisha ya kiluxury. Nilikuwa najibana kwa sababu mengine nifanye mambo yangu.
Lakini katika maisha kama hayo chuo ilikuwa ni expensive vile vile life.
Boom na laptop na sabufa. Of course, tulikuwa tunatumia vingi, ni expensive na
Bwana Kyungu, wewe
Maisha ya Mwijaku hayana tofauti na mimi pia. Ni vitu ambavyo ulikuwa kama mwanachuo, ulikuwa ni vitu ambavyo lazima uwe navyo.
kitu gani kilikuwa kipaumbele kwako kwenye ghetto?
Of course nilikuwa na laptop, lakini pia nilikuwa na sound system ambayo ni, yes, subwoofer ya connect na ule muziki na nilikuwa na ka screen kadogo ka TV.
sabufa hilo.
Ka flat screen.
Ulikuwa unatumia boom vibaya wewe.
Hapana, ka kawaida kama
Temi.
Bwana, mimi geto langu pale, mimi nilikuwa nakaa extension pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna eneo lile la extension nakaa viongozi pale. Nilikuwa nakaa pale, tulikuwa na kwenye chumba chetu pale tulihakikisha kuna gaming console, yani ukija muda wote unaweza kucheza game. Hicho cha kwanza.
Si mchezo.
Kingine tulikuwa tuna kompyuta zetu pale kama tatu. Na kingine cha ziada ambacho kila mtu alikuwa hana, tulihakikisha tunaweka internet pale ndani.
Wi-Fi.
Wi-Fi. Kwa Wi-Fi ilikuwa ni kitu cha umuhimu.
Hatari sana.
Muziki haikuwa sana, watu walikuwa wanakula muziki na headphones sana sana. Yeah.
Si mchezo. Bwana Mbowe
Kiukweli mimi geto langu alikuwa na kitu. Ndio maana alikuwa na kitu.
alikuwa na kitu?
Yaani zaidi ya kile kitanda na godoro sikuwa na kingine. Kwa hiyo ndio maana tumewaletea hii kipato chako cha tosha.
Kabisa, kwa sababu wewe unajua kabisa uchungu wa
Yeah. So wenzangu kina Mwijaku
Kuna sehemu
Hao ndio walikuwa
walikuwa na kila kitu.
huyu hela zake zilikuwa zinaenda sehemu.
wawekezaji.
Yaani tumhoji vizuri.
Samira.
Mi la kichuochuo enzi hizo tulikuwa tuna share kama watu watatu hivyo wanne. Kwa kikubwa sisi kwetu kwanza ilikuwa ni laptop, lakini zaidi ambacho tulikuwa tunakipenda sana ni music. Kwa hiyo tulikuwa tunahakikisha kwamba tuna radio pale, muziki upo nyakati zote.
Safi sana. Shiki. Iko. Wewe ulikuwa na mix and ghetto, sio?
Huyo alikuwa na mixer tu.
Safi sana jamani, karibuni sana. Mimi ghetto langu lilikuwa kama la Mbowe tu. Zaidi kulikuwa na transistor radio ndogo ile kwa ajili ya kusikiliza matangazo.
Sasa mimi naelewa kutokana na umri wenu pia.
Kabisa. Gen Z unaona electronics nini mazagazaga mambo ya Wi-Fi.
Sure.
Bwana Mbowe, kwa nini Uni Awards?
Ndo youngsters. Kila kitu dream inaanziaga chuo. Kila mtu ndo anaanza pale kuwaza kwamba mimi nikitoka nataka niwe nani? Nataka kuwa waziri, nataka kuwa mfanyabiashara, nataka niende kuwa mjasiriamali, nataka nifanye kitu fulani, nikafuge kuku. Sasa Pale ndo tunapotaka kulea, pale ndo tunapotaka kunyanyua, tunataka tukue nao. Unakuwa na wanasema mtoto mlee akiwa mpinde, akiwa samaki mkunje akiwa mbichi.
Samaki mkunje akiwa mbichi, eh.
Angali mbichi.
Yes. So ile ndo tuliona kwamba sehemu ya kuanzia ni kwenye Uni Awards kwa sababu wanafunzi wote wanakusanyikia pale. Vyuo zaidi ya 28 vitatembelewa, sio vyuo vichache.
Wow.
Kwa hiyo tulidhani message hiyo ni rahisi sasa kufika hata in terms of kuisaidia serikali awareness ya kueducate watu kwamba ukimaliza unaweza ukafanya biashara fulani. Bandari yetu iko sasa hivi iko very fast, kwa hiyo na sisi tunaleta mizigo kwa uharaka. Tumeona fursa katika sehemu zetu branches ambazo tunazo, tuko sehemu kama 5. Kwa hiyo hili lote tukaona kwamba hichi kipato cha mtu chatosha. Sasa mtu huyo nani? Ndio ilikuja fursa ya au University Awards.
Kabisa. Na niwaambie tu wanafunzi kwamba haijalishi unasoma engineering, unasoma nini, tunataka
Yes.
Kokote pale.
unaibua kipaji chako cha ujasiriamali, au sio?
Yes. Yes.
Bwana Kyungu, walivyokuja kugonga hodi Uni Awards, ilichukua muda gani ninyi kusema mnataka kuwa sehemu yayo?
Ilikuwa ni haraka sana, ilikuwa ni jambo ambalo hatukusita. Moja kwa moja alipokuja, na sisi pia tulikuwa tunaangalia muda mrefu kwa jinsi ya kuwafikia wanafunzi. Kwa walipokuja ilikuwa ni rahisi sana sisi kuwakaribisha na kuwaambia karibu, na ndo sababu safari imekuwa rahisi leo kufika pa Crown. Yeah.
Mi natamani kufahamu, sijui kama hii labda itaenda moja kwa moja kwa watu wa uni wao waweze kutueleza kwa nini wamekuja na engo ya ghetto kwa fuo, no, si kitu chengine. Kwa nini wameanzia kwenye ghetto kwanza? Sijui ili nani atalijibu.
Wakati hawapo wenyewe, mimi nataka nikujibie, niwasaidie. Unajua dhana ya ghetto kwa wanafunzi ni kitu ambacho tunakivalue sana. Yaani mwanafunzi anatakaga full package akiwa chuoni,
Unazungumzia ghetto ni chumba ambacho unaishi.
chumba alichoishi. Na kwenye ghetto tunaposema full package, huwezi kuenjoy kwenye ghetto kama una sapu. Huwezi kulala chumbani. Huwezi kuenjoy kwenye ghetto kama una carry over. Yaani kwa sababu utashinda library kwenye CR zile. Kwa hiyo tunaposema ghetto la mwanachuo limekamilika, maana yake wewe kwenye mambo ya academic uko vizuri. Sasa tunalikamilisha vipi ili maisha yako yaendelee kusustain? Ndio tunakuja hapo tunakupa opportunity ya wewe kujiongeza. Unajiongezaje? Mimi wakati nasoma Kikeke nilikuwa nachukua boom tu, nilikuwa naingia 600,000.
Si mchezo.
Lakini 600,000 mimi nilikuwa natuma hela kwa mdogo wangu, nilikuwa natuma hela kwa mamangu, na nyingine nafanya matumizi pale chuoni, hadi sabufa nanunua.
Wacha bwana.
Kwa hiyo kwa namna maisha yanavyobadilika, Rais Samia Suluhu Hassan ametengeneza mahusiano mazuri na mataifa ambayo yamejiendeleza kama China. Kwa msanii, kwa kipato chako ulichokuwa nacho, kwa kujibana, maanake kuonyesha wewe una nidhamu ya pesa ni chuoni. Kwa hiyo kama unaweza kuizungusha pesa, na tayari wawekezaji kama Silent Ocean wapo nchini ambao wanaweza kukusaidia kukutanisha na masoko yaliokuwa China, ukanunua bidhaa, ukaondoa wanafunzi wako kwenda Mwenge au Mburahati kwenda kutafuta cover, ukaambia njooni room namba 324 ghetto la mshikaji, utakutana na TV na sabufa, lakini utafanya biashara at the same times. Maanake tayari umetengeneza connection, lakini umepunguza movement za wanafunzi wenzio, alafu na yeye unajiingizia kipato. Unaweza ukajikuta wewe ukimaliza chuo sio yule ambaye kama mimi tulimaliza chuo tukaanza kuzunguka na bahasha. Wewe utajikuta ukitoka pale unachotaka sasa utafuata, utaenda silent, utasema jamani, nilikuwa natuma mzigo wa 300,000, sasa nataka niende mwenyewe nikaone yale masoko.
Kutafuta kazi, eh.
Kuna mji unaitwa Schengen. Kikeke, ukikanyaga huo mji utakutana na cover za simu latest. Sitaki kutaja bei, lakini wewe nenda na 300,000, alafu utaniambia mzigo unakuja nao 300,000 ya Kitanzania.
300,000 shilingi. Mbowe, itabidi ufacilitate safari yangu kwenda Schengen.
Salim, ambacho amekiongea Mwijaku, mimi nikupe mfano. Kuna jamaa zangu wakati tunasoma, wao walikuwa wanasoma College of Social Science, nao walikuwepo. Mwijaku amesoma UDSM mkoa, anafahamu nikisema hivi. Wao walikuwa wanapenda sana kufanya biashara ya simu. Kwa walianza kidogo kidogo, anaenda zake kwa washikaji madukani, anakuwa kama winga, lakini sasa hivi wana maduka yao hapo Mwenge. Wanachukua simu, wanaagiza hizo covers, anasema Mwijaku, wanazitoa China, wanazileta hapa, na bila shaka pengine wanatumia Silent Ocean kufanya hivi vitu. Kwa hiyo naamini hivi vitu mnakwenda vyuoni kuboresha zaidi hivi vipaji. Miongoni na kuwapa award au hizi tuzo hawa wanafunzi, kuna kitu gani kingine mnakwenda kukifanya ili kujenga ubongo wao kuhusiana na biashara?
So kikubwa sisi tu, kama tulivyosema, tunaenda kueducate na kutoa awareness. Yani kwa lugha nyepesi wanasema unaenda kwa Kuwaonyesha dunia ikoje, unaweza ukafanya nini, uchumi wako wa ndani na uchumi wa nje, ili uweze kuangalia badala ya kuchukua kiwango kama alichokuwa nakisema Mwijaku labda hicho cha 600,000 ukaenda unaweza ukaenda badala ya kukichukua na kwenda kunywea pombe au kufanya vitu ambavyo sio sawa, unaweza kuna sehemu ukaenda ukawekeza.
Tena sasa hivi nimepanda bu.
Ukitoka hapo yani unakuwa ni mtu mwingine. Unaweza usizunguke kama anavyosema na bahasha, ukajikuta wewe tayari umeingia una biashara. Mfano, unajua wanafunzi ambao wako vyuoni sio wote ni watoto wanaoanza, yani wameanza tu, labda unakuta labda ndo ametoka from school from 6 labda akaingia chuo. Hapana, wapo wale ambao wanakuja kuongeza taaluma.
Kabisa.
Yeah.
Wapo wale ambao wanakuja kuongeza taaluma ili wakiamini kwamba nitapandishwa cheo na labda maofisini, umeona. Lakini hapa tunaposema kwamba kipato chako cha tosha, inawezekana wewe ni baba lakini na mtaji unao, lakini hujui nini cha kufanya.
Yeah.
Wewe unachukua ule mtaji, baada ya kusikiliza maneno unachukua unaupeleka kwa mke wako. Mke wako anaweza kawa anafanya biashara wakati uko zako ofisini, au mume wako anafanya biashara wakati wewe uko ofisini. Kwa hiyo tunaangalia watu namna hiyo. Lakini vile vile kuna watu ambao wanafuga, kuna wana vyuo nimeshakutana nao, unakuta wana kasehemu ambayo ana kuku zake kadhaa. Sasa hivi kuna ufugaji wa kisasa, jinsi ya kuweza kuwa store wale kuku. Hauhitaji wewe eneo kubwa la eka labda 2-3 kuweka kuku wazurule. Unaweza ukaenda ukawa na sehemu ndogo tu ambayo labda hata ni square mita 3, lakini imeenda juu. Kwa hiyo unapandisha tu yale manani, basi kuku wanakaa wa kutosha.
Unajengea. Kwa hiyo tunatoa Samira, tutauliza swali lako. Tunahamasisha elimu ya ujasiriamali kwa vijana tangu wakiwa katika wakiwa wanasoma.
Yes.
Mimi nataka kujua wanafunzi watapata nini? Ninyi mtawapa kitu gani cha kuwaongoza kuwasaidia kuweza kunufaika na hii fursa ambayo iko hapa?
Kubwa kama nilivyosema, narudia, ni kwamba elimu, opportunity, lakini vile vile kuwaeleza kwamba
Mtakuwa mnaweka ndani ya darasa kuwafundisha au elimu
no, okay. So vyuo vitatembelewa kwa jinsi program ilivyo, ni vyuo vitatembelewa, kutakuwa na section ambazo sisi nao tutakuwa tunatoa elimu. Elimu hii itatolewa kwa sababu wenyewe ni inatafuta talent. Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti ambavyo itakuwa inatolewa. Lakini vile vile in terms of zawadi, kwenye kipindi cha mwanzo tulikuja na baadhi ya zawadi, ni zawadi hizi za zinazowasaidia wanafunzi, kwa maana kwamba kama promotional materials na nini, lakini ile siku yenyewe ya event ya Uni Talent ya Silent Ocean Uni Awards kutakuwa na, ni surprise though, haitotangazwa kwa sasa hivi, lakini kunakuwa na ile zawadi
Award. Mwijaku ameweza kuiweka surprises je?
Ya, nina moyo, nina moyo.
ataweza kwa sababu ana kifua.
Kifua kipo?
Kifua ninacho.
Kwa hiyo kutakuwa na zawadi ya Silent Ocean Award ambayo ni special. Sasa hiyo bado ipo kwenye mchakato. Yeah.
Sawa, mi nilitaka kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na aina ya biashara. Tukisema biashara ni uwanja mpana sana. Ni biashara za namna ipi ambazo mnazi target hasa kusema kwamba tunatazama biashara hii na hii ndo hasa ambayo tutachukua, ama ni za namna ipi? Lakini pia kila mwanafunzi sidhani kama ana nafasi ya kuingia hapo. Kuna vigezo vyovyote ambavyo mnavitazama?
Sawa, so sisi kama wadhamini wakuu ni kwamba sisi tulicholenga, sisi ni wasafirishaji. Kwa hiyo fursa ambayo tunaenda kumuonyesha, tunaangalia labda kuna wajasiriamali pale, ndio tukatoa mfano labda wa mtu wa kuku. Kuku anaweza akaagiza vifaa vyake akapata machines za kuweza kutotolea, kufanyaje na vitu kama hivyo, lakini afu akaja akafanya biashara. Lakini kuna yule mfanyabiashara ambayo ndo hata Mwijaku alisema hapa kwamba kuna miji sijui kama Shenzhen kule ambapo unapata cover za simu sijui nini. Sasa mwanafunzi, let's assume yule mwanafunzi ambaye ni straight from school ambaye yuko pale anategemea kweli hiyo hiyo boom. Yule kuna biashara aina nyingi. Wewe ukiangalia, mimi wakati nasoma kuna baadhi ya wenzangu walikuwa wanafanya biashara za underwears. Sasa let's assume unasafirisha underwear. Let's assume unasafirisha underwear kwa kuanzia labda 1000. Ukija kuuza kule na wewe mwenyewe kama una jina vyuoni, maana yake utaiuza.
Umeona, utauza kwa utapata kidogo mtaji nini hadi utakuwa. Na sisi hicho ndo tunachotaka. Tukue na wewe, twende na wewe, twende katika hii safari tuwe na wewe. Lakini vile vile hili ni kama jukwaa la kuzungumza na yoyote, hata wewe Salim naongea na wewe, yani kwa maana kwamba kipato chako chatosha. Ni kama vile Mheshimiwa Rais anaongeaga na wazee, lakini anaongea na taifa zima. Sisi hapa tunazungumza na wote. Kuna watu ambao wapo lakini hawaamini katika kile walichokuwa nacho.
Watu wote.
Kwa sisi ndo tunakuonyesha kwamba kipato chako chatosha, na hata ukitaka zile processes za sisi tunasaidia vitu vingi, processing of visa, labda passport, kukuelekeza ya kupokea, kukupeleka airport, masokoni kule katika nchi za ugenini.
Na ndio hicho kitu ambacho kabisa. Nchi za
Lakini kuna sehemu tunatoa hadi chakula cha mchana bure kabisa, kiasi kwamba tunakuonyesha kwamba kipato chako kile ukija nacho kule, yani kuna vitu vingine automatically sisi tumevibeba.
Kabisa. Rachel tunamwona Mwijaku kila siku anatutisha na picha zake za kwenda China na Marekani. Mimi nataka Kyungu niambie kwamba mtu ambaye anatamani kuingia lakini anakuwa na huo uoga, mtu akifikiria China bana, unajua mashariki ya mbali kule.
Anaona kwanza pesa nyingi.
Kwa hiyo unampa moyo vipi kwamba bana usio na wasiwasi, njoo sisi tutakuelekeza na kukuonyesha njia?
Yaani mimi nawakaribisha watu wote, Watanzania wote, kama hivyo fursa hii imetangulia kwa wanafunzi, lakini ili ni jukwaa la
Inatisha kiasi gani kwenda China?
haitishi, sio kitu ambacho kinatisha. Maanake unaweza kuagiza hivyo vitu hata ukiwa hapa hapa nchini, sio lazima uende China. Wako masupplier kule, unaweza ukamcontact supplier. Tena kwa fursa hizo, kwa watu ambao kama ni hao wanachuo, kuna platform hizi kama za eBay au Amazon. Mwanafunzi si tu anaweza akanunua bidhaa, lakini anaweza hata kuagiza vitabu vyake kwa kupitia hiyo eBay, na vikaja vikapelekwa kwenye address za kwetu sisi pale Marekani, na vikasafirishwa vikaletwa nchini Tanzania kwa usalama kabisa na uhakika.
Na good stuff ni kuongezea hapo hapo Salim Kikeke, kama unapata nafasi ya kwenda China, China tunadanganyana. Ndio maana sisi sasa tukafungua tawi kule na wafanyakazi wetu hapo. Kule kuna hoteli hadi ya shilingi 50,000 unajua wewe unalala hapa Sinza.
Ndio hiyo wasiwasi nawaambia watu wanataka
Zipo. Upo. Yaani kuna hoteli hadi shilingi 50,000 na kuna chakula ambacho unataka kula cha kibongo cha shilingi 20,000, 15,000, unakula labda wali marage, wali nyama. Lakini hizo sehemu huwezi kuzijua kama hujaikumbatia Silent Ocean, kwa sababu kuna wanafunzi walisoma kule, tuliwa groom, tuliwakuza, tukawafundisha biashara. Secondly, tunakupeleka kwa supplier. Usije kukutana na winga. Vijana wengi sasa hivi wanakaa Instagram wakaambia safirisha na sisi, lakini wale ni mawinga. Anakupeleka kwa mtu sio official supplier. Sisi watu wetu wanakupeleka direct kwa supplier. Bei unaoipata pale na ukija kuleta huku unapata pale. Lakini ukiachilia hapo, kuna masuala ya kuchukua mzigo wako kutoka kwa supplier kupeleka kwenye godown yetu. Wa supplier wote wana address za Silent Ocean ya Guangzhou ndogo na ya Foshan. Unachotaka kufanya ni kumwachia business card tu. Akiona Silent Ocean anajua mzigo wako kutoka kwako. Huyo ndio advantage ya Silent Ocean na wengine ambao wanashindwa kufanya hivyo. Kwa mtu mpya, najua watu wengi tunaogopa pale kwenda pale Oyster Bay pale. Pale Oyster Bay kwa balozi au ni Oyster Bay wapi? Yes, sisi tutakupa utaratibu, tutakusaidia kujaza fomu, kupata visa, na baada ya kupata visa hata siku unaondoka, kuna wengine wakaambia wana mambo ya kubadilisha ndege. Kuna ndege mama ameongeza nchi. Tuna Air Tanzania hapa. Zigo likitoka hapa linaanguka moja kwa moja China. Advantage hiyo moja. Ukifika China kuna watu wetu wanakuja airport kukupokea. Yaani ukiondoka hapa sisi tunakwambia ukifika airport utakutana na watu wana fulana hizi. Ndio maana sisi tumezivaa. Atakupokea na atajitambulisha, mimi naitwa fulani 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 kutoka Silent Ocean, natambua ujio wako. Kwa pale atakupokea, atakurahisishia mazingira ya kupata kwanza namba ya simu kuwasiliana na ndugu zako. Baada hapo atakupeleka hotelini, kisha atakwambia pumzika, kesho nitakufuata saa 4 au saa 5 kupeleka masokoni. The choice is yours. Bwana nisogezee muda mbele au la. Umeona utaratibu? Kwa hiyo hata ukiwa mgeni hujawahi kupanda ndege, huwezi kupotea kwa kukumbatia Silent Ocean. Ndio maana sasa hii sumu tutakwenda kwenda kuwalisha wanafunzi vyuoni wakitoka, wasitegemee kuanza kulalamikia serikali.
Wanafunzi.
Mama amefungua bandari ya Tanga, ifanye nini? Ni yako nyinyi wanafunzi. Bandari sasa hivi tumeona uwekezaji umekuwa mkubwa, mizigo haikai pale. Sisi tunaposema siku 28 kwa vitendo ni 28 kwa vitendo. Tukisema siku 7, siku 7 kwa ndege ni kweli, kwa sababu we don't need kukudanganya. Nchi imefunguka. Zamani tulikuwa tunadanganya bandarini mizigo imekaa mingi.
Umechelewa eh?
Lakini uwekezaji uliofanya mizigo pale haikai. Tunaenda kumwambia kijana mpya ambaye yupo chuoni ana ndoto ya kuja kuwa mfanyabiashara, ili a wake up, ajue kabisa anatakiwa nifanye maamuzi sahihi wakati sahihi. Sio muda wa kuanza kulalamika serikali. Tutaajiriwa wangapi?
Yeah.
Kabisa. Namtayarisha mwanafunzi kabisa awe anakuwa na ujasiriamali anapomaliza chuo, asio na anatembea na vyeti kama Mwijaku.
Sio tegemezi.
Mwanafunzi ambaye mnaenda kuonana naye unamwambia nini sasa hivi kumtayarisha atakapokuja kwenye mnavyoenda kutembelea vyuo 28?
Sisi tunataka wanafunzi waweze kwanza kujifungua, kwa maana waamini, wajiamini. Yaani kuna watu ambao hawajiamini. Sasa kutumia hii platform ya Silent Ocean Uni Awards, tutakapopita wao wajiamini, wahakikishe kwamba wanaibeba Silent, wasikilize yale vyema na waibebe na watu follow katika maelekezo yetu tofauti tofauti, na nawahakikishia ipo siku watakuwa watu wengine kabisa.
Hili ni jambo ambalo litabadilisha maisha ya watu wengi sana, sio?
Kabisa. Kabisa.
Kabisa. Kingu, mimi nataka uzungumze na wazazi kwa sababu tupo kwenye jamii ambayo kabla ya mtoto au kufanya jambo lolote pengine atarudi kwa babake au mamake kumwomba ushauri. Zungumza na mzazi ambaye sasa hivi anasikiliza Kasri, habari hii akipelekewa na mtoto wake aichukulie vipi?
Mi niwaombe tu wazazi wawe very supportive kwa vijana wao, maanake hilo ndo taifa la kesho. Kama tunavyoona serikali inajitahidi na yenyewe kutengeneza milango ya ajira, lakini ajira nyingi pia ziko kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo mtoto anapoenda kumwambia mzazi kwamba mimi nataka niangalie upande mwingine wa pili, mzazi asisite kumshika mkono, na kuna platform sahihi kabisa za kumsupport. Tupo hapa Simba wa Bahari, Kilimanjaro Star Cargo, tupo tunapatikana katika nchi tano hizo zote za kibiashara. Kwa hiyo mzazi anaweza akamruhusu kijana wake, wala asiwe na wasiwasi. Tutampokea kama wenzangu walivyosema, tutahakikisha anafika na tutahakikisha anashinda. Ndio.
Kabisa.
Maanake ukishinda hapo umechangia pato lako la taifa. Ukichangia pato la taifa umekuwa mzalendo wa kweli. Ukiwa mzalendo wa kweli unao nafasi ya kukaa na kusimama na kusema, ku question, jamani, mbona hii barabara haijafikia kiwango fulani? Kwa sababu ulifanya biashara, ulilipa kodi, na ulileta mafanikio kwenye nchi.
Kabisa.
Huwezi kuwa mzalendo wa kweli kwa kukaa kulialia na mabahasha. Huko tunatakiwa tutoke. Ndio maana mimi kila siku na encourage universities tufike hatua tusitengeneze. Mimi nilikuwa na bahati mbaya, sisi watu wa mkoani tulikuwa tunasoma chuo tunawaza white collar job.
Kabisa, unakuja chuo unafikiri ukimaliza ukipata degree yako unaenda kufanya kazi
Yes.
Unaajiriwa
ofisini.
Ya ofisini na koti langu mwenye shati leupe na tai mpaka hapa, kompyuta kubwa.
vizuri kabisa. Utafikia wana kompyuta hivi.
Lakini we have to tell them the truth. Game imebadilika. Tunashukuru wawekezaji kama Kansela Sala ni mtu wa maana sana na Ghalib Said Mohamed. Ni watu ambao waliwaza nje ya box, wametuletea vitu ili kupunguza wingi wa kulialia na watu kuitegemea serikali. Ukifanya biashara, serikali kazi yake kutengeneza mazingira rafiki. Tumetengeneza mahusiano mazuri na China, mahusiano mazuri na Uturuki, mahusiano mazuri na USA, mahusiano mazuri na India. Huko kote zinatoka bidhaa ambazo sisi wa Tanzania tunazitumia kila siku. Naambia wewe kwa siku kama uvai bidhaa kutoka China.
Yeah, unavaa kila siku.
Yes.
Na anasema kabisa kwamba hakuna kitu bora kama kuwa mjasiriamali kuliko hata kuajiriwa, kwa sababu unakuwa wewe mwenyewe ndo bosi wako mwenyewe na wewe ndo unaamua uamke saa ngapi unafanya nini yako.
Uamke saa ngapi, matumizi yako ya pesa yaweje, na unakuwa na uhakika wa kesho yako zaidi.
Kabisa. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Najua Silent Ocean ni bahari, Simba bahari, lakini neno silent yani kimya kimya, lakini
Simba wa bahari. Tulia. Mambo mazuri.
Mambo mazito.
mtikisiko ambao mnauleta kusema kweli unaleta mabadiliko makubwa sana.
Na pengine watakuwa simba wa anga pia.
Tayari tupo kwenye ndege.
Tayari, tayari, tayari,
Tayari. Ukitoka
Sasa kuna mizigo inakuja
tayari.
Marekani kuja hapa kwa ndege ni wiki moja, siku 7. Lakini ukitoka Uturuki kuleta bidhaa yako kutoka Uturuki kuja Tanzania, siku 7 mzigo wako umefika hapa.
Basi simba wa anga na simba wa bahari.
Yaani sisi tumepiga both
Na sasa tume extend, tuko na India pia.
juu na chini.
Yeah.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tuko sehemu tatu katika ndege.
Kwa ukitaka
Wapi India?
Tuko India, tuko Uturuki pamoja na Marekani.
USA maandishi matatu, ambapo mimi mwishoni mwa mwezi huu nitaanzia China, nitakwenda Marekani, nitakwenda na India.
Aha.
Nia na mazumuni kuambia kipato chako
Kipato chako cha tosha.
That was.
Tajiri Mbowe, waambie wa Tanzania ruti yangu. Wasije wakasema nimeongea uongo. Nitaanzia India, nitaanzia China. Tajiri huyo.
Sio yeah. Kipato chako ipo branches zote ambapo tunashiriki. Kwa hiyo kwa sababu moja yako tutakuwa naye, basi tutakuwepo katika hili.
Katika ziara hiyo ya dunia hiyo.
Sema hala.
Jamani, nashukuru sana. Neno la mwisho kabla kwa wanafunzi.
Mimi ni waase tu, sio wanafunzi peke yake na Watanzania wote. Napenda kulisema hili neno tena kwamba unaweza kuagiza kitu chochote kutoka katika hizo nchi, isiwe tu kwa ajili ya biashara. Kuna matumizi ya nyumbani. Unataka kuagiza microwave, unataka kuagiza friji, unataka kuagiza jiko, unataka kuagiza redio, unataka kuagiza simu, chochote kile.
Chochote kile.
Karibu Simba wa Bahari, tuko kwa ajili ya kukusaidia katika kufikia malengo yako.
Mbowe, neno moja la mwisho.
Sawa, mimi nadhani cha msingi ni kwamba watakapokutana na ile QR code wao waingie wajaribu kuregister, kwa sababu sisi tutawafuatilia na tutawaguide katika yale ambayo wameweza kufanya kuyajibu kupitia ile QR code.
Asanteni sana Bwana Mbowe, Bwana Kyungu, jamani nashukuru sana, kila laheri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.